Kwamba ukaguzi ukifanyika na ikaonyesha kuna mtu ni mhalifu wa eneo fulani, ni hatua gani zinachukuliwa? Au tunachukua ripoti tunatunza miaka 3 minne? Rais Mama Samia, mama wa taifa, kwamba ameongeza nguvu ya serikali kumteua Mheshimiwa Doto Biteko, naibu waziri mkuu, kufanya kazi ya kusaidia serikali. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu amefanya kazi kubwa sana na nzuri sana yanapoenda katika mikoa na majimbo yetu kufanya ukaguzi na kuainisha wabadhirifu na mara nyingi kuchukua hatua katika eneo hili. Lakini Mheshimiwa Rais amemteua pia Mheshimiwa Mchengerwa. Nimefurahi kazi imeanza kwa kasi kwa kuwajibisha watu ambao wanavuja fedha katika halmashauri. Na Mheshimiwa Rais ameunda kamati ambayo ilipitia Wizara ya Mambo ya Nje na Mashirika ya Afrika Mashariki na kumuonyesha namna ambavyo kuna uozo na upendeleo katika ajira maeneo mbalimbali. Namuomba Mheshimiwa Rais kamati ile isiishie pale, iende kachunguze Wizara ya Mambo ya Ndani, iende kachunguze ofisi ya Rais TAMISEMI, iende kuangalia marasi, iangalie marasi, iangalie madedi na madisi, kweli wana uwezo kufanya kazi waliopewa na kama wanamsaidia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niombe waheshimiwa waziri wakitaka kutoa taarifa tunapochangia ripoti hii waangalie maswali ambayo wanaulizwa katika bunge hili. Mbunge anatoa mishipa hapa, anaomba apelekewe milioni 50 kujenga zahanati. Wewe unatuambia kuna mtumishi mmoja wa umma Mtanzania mwenzetu amekula mabilioni, anatembea na maviex mtaani na bado tunampigia makofi. Naomba hili waheshimiwa waziri mliangalie sana tunapochangia hoja hii. Mkaguzi mkuu wa serikali ni daktari, ameenda amechunguza taarifa, amekuambia hapa kuna wizi, alafu wewe unaambiwa unaumwa malaria, unasema hapana, mimi siumwi. Hii sio sawa, sio sawa hata kidogo. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kasi ya Mheshimiwa Rais kutafuta fedha ni kubwa sana, lakini bahati mbaya kasi ya kuiba fedha za umma imekuwa kubwa sana vile vile. Maana yake ni kwamba unachota maji unaweka kwenye mkono wako wa kushoto, alafu huko kibaka mwingine anatoboa lile pakacha, maji yanavuja. Kwa mwisho wa siku hautajaza hilo pipa. Naomba waheshimiwa wabunge, tena wengi hapa ni wa Chama cha Mapinduzi, karibu wote hapa, kama kuna waziri ataondolewa pale kwa uzembe, ataingia kada wa Chama cha Mapinduzi mwingine. Kama kuna mtumishi mwingine atawajibishwa, atakayeingia kwenye nafasi hiyo ni Mtanzania mwenzetu. Hili bunge linasubiriwa na Watanzania kwamba mnamsaidia Mheshimiwa Rais, mnawasemea Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imetoa mapendekezo. Kamati hii imetoa mapendekezo mazuri, lakini yamepungukiwa uzito. Mimi nilitarajia watuambie hapa baada ya ripoti ya CAG wangapi wamefungwa kwa wizi wa umma. Baada ya ripoti hiyo watuambie wangapi wamefukuzwa kazi. Baada ya ripoti hiyo tuambie wangapi wametapika fedha wa Tanzania maskini ambazo wamekula, na wangapi ambao wana kesi mahakamani mpaka tunapozungumza hapa leo. Hii taarifa hatujapewa. Mwenyekiti, ingependeza tupewe hiyo taarifa. Lakini waheshimiwa bunge, mkumbuke tunazungumza mabilioni ya fedha yameibiwa, lakini watendaji wa vijiji hawana hata baiskeli nchi hii, watendaji wa kata hawana hata pikipiki, na pikipiki walizopewa hawana spare, hawana mafuta. Wataratibu wa elimu wa kata nchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanatembea kwa miguu kukagua elimu. Sasa hivi wanafanya mitihani ya form 2, wanaenda mvua zinanyesha, wananyeshewa wakitembea kwa miguu, hawana hata kirikuli ya kuwapeleka. Lakini wako watu wamevimbiwa fedha za Watanzania, wao wanapigiwa makofi na wabunge tuwashangilie. Hii haikubaliki, hii haikubaliki, na hatuwezi kuunga mkono uzembe, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini lazima mfahamu, waheshimiwa wabunge, kwamba katika majimbo yetu tuna watoto wanakaa chini nchi hii hawana madawati. Kuna walimu hawana nyumba za kuishi. Kuna walimu wetu wanadai madai mbalimbali, tunataka posho ziongezeke. Vijana wetu wako mtaani, tungepata fedha ikafanya kazi vizuri, maana yake serikali ingeajiri vijana wa Tanzania waliosomeshwa na wachungaji, wakulima, wafugaji na wako mtaani, kwa sababu serikali ina fedha nyingi ya kuajiri watu hao. Mheshimiwa Mwenyekiti,